TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mimi najua ninapohutubu watu huwa wanajidoga kwamba nawachukulia muda, lakini nakuwa na mengi ya kuwafikishia, kwa hivyo nitajitahidi kujikosoa kadri ninavyoweza. Lakini mada yangu ilikuwa ni kubwa zaidi. Imam Ibn Qayyim rahimahullah alitaja baadhi ya mambo mengi, alitaja mambo 20 ya tofauti ya mali na cheo cha kidunia na elimu ya Allah. Anasema, sintosoma kwa sababu nikisoma nitawakawizi, nitajitahidi kufanya mukhtasar. Anasema mali yako wewe huwa wewe ni mchungaji wake, lakini elimu yenyewe ndiyo inakuchunga. Hiyo ni faida ya kwanza. Mali yako ukitoa sana itapungua, lakini elimu ukitoa sana inaongezeka. Sheikh akisoma kakaa nyumbani akafunga mlango, baada ya miaka 5 aya zote zimeruka na hadithi zimeondoka. Lakini akiwa anatoa darsa anafundisha, elimu yake inapanda. Anasema hii mali mtu anakuwa na wasiwasi nayo kila siku kwamba itapungua, na ana hofu kabisa kwamba mali yake itaongoroka. Lakini elimu ukiipata unatulia, hauna wasiwasi, elimu yako imetulia. Hii mali watu wanakupenda kwa kuitamani wewe, lakini watu wakukupendea ilmu wanakupenda kwa kukupenda wewe mwenyewe. Hii mali uliompa jana anaridhia, usipompa leo anasahau kama ulimpa. Lakini elimu ukimpa leo, hata kesho ukufata anajitahidi muonane tena ukamuongeze, na ile uliyompa anaikumbuka. Kama ni swala bado anaswali, kama ni saumu bado anasaumu. Hii elimu ni kinga Waislamu. Hii elimu sio kitu cha kuvamia. Elimu ukiwa nayo watu wanakuhitaji wao, viongozi, wafalme, matajiri. Ukiwa shekhe mwenye kujitambua, ukipiga piga milombo kwa mahaji watakudharau, lakini ukienda ukatafuta riziki yako mkononi kidogo kidogo, wasijue aibu yako. Afatul alim talabul mamum. Kosa la kwanza la imamu na shekhe ni kuwa na mkono wa kunyosha kumamuma. Watataka usome aya zinazoendana na mawazo yao. Kiwa ni imamu nalipwa na haji fulani, mzinifu, mzinzi, ana vimada huku na kule, anakula riba. Ukitoa mawaidha ya riba na uzinzi, kesho kutwa mshahara unachelewa, mwezi wa pili haupata, na kuambia biashara zangu haziendi vizuri. Wewe si unajifanya unasema sema wazinifu, na mimi mzinifu. Kwa hivyo hii elimu ni kinga kwa kila binadamu ambayo aliipewa. Na ningependa niwakumbushe, kwa sababu mada ni ndefu, kitu kikubwa ambacho tunapaswa kuzingatia ni kwamba kitakachotusaidia baada ya kuondoka hapa duniani na bado tungali duniani ni hii elimu, na elimu tutaiachia umma, na elimu tutaiachia watoto wetu. Mtoto sijakataa, mimi ni katika watu kwenye manhaji zangu, masomo nayo yajenga yote, mtaniulizia. Najitahidi pawe dini na dunia, kizungu na elimu ya dini. Lakini hii mijitu inayejua Vifaransa vingi na Vingereza sana, haijue surati al-Fatiha, dua ya kuingia, mpaka liwaziri nasimama kukaburi la baba yake, Vifaransa vingi, hana uwezo wa kuombea dua. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wakram nuzurahu wa nawwir mudkhalahu waghsilhu bima'i thalji wal balad. Yani mtoto wake amesoma kizungu sana, enjeni ametoka Ufaransa, daktari, yani bingwa, anapasua ubongo, anapasua roho. Ule ni mtoto wa shehe fulani, haji fulani, ule daktari ni wa kwangu. Lakini huyu atakushindikiza bubu bubu, na ukila vibaya saa ya kuswala atapotea, yuko na janaba hajakoga, amekumbuka yuko kilioni. Wapo wanakimbia kwa sababu wana majanaba, ana siku nyingi haswali, na huenda kaenda Ulaya akipata demu wa kizungu anaritaji, anarudi na msalaba, au anakuja na suruali nusu kiononi. Jitahidini watoto wenu, ameenda kizungu, mtilie madrasa ya jioni basi, shekha amfundishe dini nyumbani, mpeleke samdi dimanshi akasome dini. Jitahidi. Huyu unafiki wa Islam, wa aqulu wa indi auladi, siko na wasomea kwa sababu na mimi nimezaa, ni mzazi mwenzenu, mimi sio ngumba, nimezaa. Elimu mnazotuonyesha Dini zenu za hapa msikitini na makanzu na kukosoa na vikao vya kamati, hatumtake imamu fulani, muadhini fulani, tubadili hivi maendeleo ya msikiti. Wewe unaendelea maendeleo ya msikiti, anza maendeleo ya nafsi yako wewe. Nyumbani kwako pabaya, watoto wajinga, bangi nyingi, wasenge wamejaa. Tununua chakula tunawapa wasenge chakula. Nasema kwa hiyo lugha muielewe, si mko nao nyumbani? Pendeni dini, mapenzi ya uhakika. Watoto sita hakuna hafidh, watoto sita hakuna anayeswalisha, watoto sita hakuna anayejua kuweza kusalisha tarawehi nyumbani, watoto sita hakuna mwanadini hata mmoja. Alafu kila siku unataka kujionyesha kama wewe ndio unakwenda dini, unakosoa dini, unataka maendeleo ya dini. Sometime kuna wakati unakuwa kwenye hivyo vikao vyetu vya sijui uongozi wa Kiislamu, sijui kama ni uongozi wa Uislamu wa dunia au wa dini wa nini, sijui. Saa ya swala mlikuwa 20 kwenye kikao, kwenye makarri COMIBU, kwenye kitengo cha COMIBU, baraza la masheikh. Saa ya swala wale watu wanatuambia masheikh, mnatupeleka vibaya, tunataka maendeleo ya jamii. Vraiment you know that Vifaransa na Vingereza vingi huwa wakisema qad qamat as-salati qad qamat as-salati, hatuwaonagi. Si tabia yake kuswali. Maendeleo yake ya jamii ni apate cheo, kesho aitwe kwamba yeye ndio representant legal wa inara kubwa na fupi na ndefu katika jamii. Ya akhi, kaif anta madha tuhsin qimatu al-insan ma yuhsinu. Thamani ya mtu ni kile anachokiweza katika dini yake, katika maisha yake ya kidini. Msidanganye Allah kwamba mnapenda dini. Na waombeni, na mimi simdanganye Allah kama anaipenda dini. Ikiwa sijatamani kuona manabii wote waliotangulia walikuwa wakijiombea dua, wanaombea wa min dhurriyati. Ibrahim aliomba hivyo. Sintoingia kusoma aya, hatutotoka hapa. Ayubu alayhi salatu wasalam, baba yake Yusuf alayhi salatu wasalam, manabii wote, Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Kisha tunakuja kuzaa vitoto ambavyo havina adabu na mashehe, havina adabu na familia, vinatoa talaka hovyo hovyo, vinaonja wanawake huku na kule. Yani sunna anayoijua ni sunna ya kuoa wanawake wengi katika dini. Yani kuna mahaji na waintelektueli na viongozi ambao hawakubali lolote katika dini ya Kiislamu zaidi ya kuoa wanawake wengi katika dini. Yani sunna zote tumezimaliza mpaka uende kwenye sunna ya wanawake wengi. La takunu dhawaquna. Wengi ni wanataka tu fursa ya kuonja wanawake tofauti. Hamna dini, pendeni dini. Kuwa waziri haikatazi kupenda dini. Waman akhir khutbah man qala lakum anna talib alilm yuhtamu alayhi bilfaqr. Nani aliwaambia kwamba mtu akisoma dini lazima awe maskini? Ndio, akiwa tajiri ni mwizi. Iba na wewe na usome hiyo elimu. Kasome hiyo elimu kisha uwe mwizi mwenye msomi kuliko kuwa mwizi mzinifu, muhuni, alkasus, mujarrab, sekesike kama sekesike kama nini. Iba katika elimu. Acheni ujinga. Mtu anakuambia mtoto wangu akienda kusoma dini atakuwa kaombaomba, ataishi kwa sadaka msikitini. Nani aliwaambia kwamba shehe halime? Nani aliwaambia kwamba shehe afanye biashara? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya biashara, tena sio yake, anamfanyia mtu mwingine. Wa iyakum mashayikh wa talabatul ilm, na nyinyi mashehe na viongozi wa dini na maimamu, la tuibu islamakum, msiaibishe Uislamu wenu. Mashehe wangapi wako Ruvumera wanafanya biashara? Mashehe wangapi wako kwa Sioni wanafanya biashara? Mashehe wangapi wako Kinama huko Mabukira Saza au Mabuterere au kule Gihanga wanalima mpunga? Mashehe wangapi wafugaji? Nani aliwaambia shehe afanye biashara? Nani aliwaambia shehe afuge? Nani aliwaambia shehe ajishughulishe na kilimo? Nani aliwaambia kama ukisha kuwa shehe ulikuwa mekanisie mzuri, unaacha kipaji chako, garaji na spana unavitupa, we ni kukaa asalamu alaykum warahmatullahi, shehe wangu vipi hali bwana? Hapana, nyinyi hamkusomea vikao vya ludo na ligara. Chakarikeni, chafukeni, pambaneni, muwe vizuri, mtoe hope, matarajio ya wale walio nyuma yenu. Mengi ninayo siwezi kuyamaliza leo, na mengi yananihusu mimi. Mimi ni dhaifu kuliko nyinyi. Haya niliyoyatoa nimeyatolea nafsi yangu, walakin Allahumma inni balaghtu, ewe Mola wangu nimefikisha. Waliyuballighu al-hadir al-ghaib, alokuja mfikishie ambayo hakuja. Tujirejee nafsi zetu Waislamu. Uislamu wetu uko vibaya, Uislamu wetu unaenda vibaya, na hakuna kitakachotupa heshima ya Uislamu zaidi ya kusoma ilmu sharia. Mashehe zetu watu waheshimu kwa sababu hatujui thamani ya elimu. Haujui mtu mpaka pande mimbar amechoka vipi, amekula fimbo ngapi, ameteseka kiasi gani. Lakini kwa kuwa hamjui thamani, mnajisi kwamba hii mitoto ambayo mnaifuga haijue aya, haijue dua ya kutoka nje wala ya kuingia wala kuna nini. Ndo kesho kesho kutwa kisha pata mali, akifanya accident ya kwanza ya pili, baba ungenitizamia tukatafuta Mujafara akatusomea, mimi naona kuna kitu, kuna mkono wa binadamu, kila cha inashika akishikiki. Wewe una mkosi, haujui dini, hauombe dua, haubariki mali yako. Hawa sijakataza elimu ya kizungu jamani, sijakataza watu kutafuta ilmu, wala sijatafuta ukabila kwamba Waislamu wasisome masomo ya Wakristo, lakini hakikisheni dini ya watoto wenu mnaihifadhi, kwa sababu hata wao wanapokuja kwenye masomo yetu wanahakikisha na kuwatahadharisha, tunawatuma kusoma, sio muwe Waswahili. Ongezeni masomo ya Waislamu. Kwa nini chua hilo? Mnakosa nini? Ina mtaji gani nyinyi ambayo hamna? Mnakosa umoja. Mkifanya association na kujenga masomo ya ukweli, mtauana, mtarogana, mtatoana wahidan tilwa al-ukhra, na wa mwisho atakufa yuko kitandani. Tumokope Allah subhanahu wa ta'ala. Jamii yetu tunaijua, tunajuana vizuri, hakuna cha kutafuta huku na huku. Acheni ukabila, acheni ujinga katika dini, acheni chuki baina yetu, hatutoendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa na dini kama ya kwetu, wallahi leo hatungekuwa Waislamu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yawm alqiyama, pigeni msasa nafsi zenu, msubiri siku ya kiyama. Ni siku ngumu, hesabu ni ngumu. Acheni kutoa hukumu kwa wenzenu kabla hamjajitizama nyinyi. Acheni dini pewe nafasi yake jameni, katika maisha yetu, misikiti yetu, uongozi wetu. Mtawaliwe na wale waliokuwa bora, waliokuwa wacha Mungu. Muoe wale waliokuwa bora, waliokuwa wacha Mungu. Muoze wale waliokuwa bora, waliokuwa wacha Mungu. Wawe viongozi. Yani kila kitu nyumbani kwako, akija kijana, tizama hali ya dini yake. Dunia inakuja tu. Mtu wa dini leo haoe, utaambiwa mtoto bado anasoma. Akija vakansie anaoa wiki ya kufuata, masomo yameisha. Yani nitasema nini, niache nini? Waislamu, muokopeni Mwenyezi Mungu. Sheikh Salafi, ogopa Mwenyezi Mungu, na nyinyi ogopeni Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ya muthabbit al-qulubi thabbit qulubana min ma'asiyatika ila ta'atik. Allahumma ya muqallib al-qulubi qallib qulubana min ma'asiyatika ila ta'atik. Allahumma unsur al-islam wal muslimina fi mashariq al-ardh wa magharibiha. Allahumma izz al-islam wal muslimina fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Gaza. Allahumma wahhid kalimat al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur al-muslimina wal muslimat fi al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arzuqna husna al-khatima. Allahumma arzuqna husna al-khatima. Allahumma arzuqna husna al-khatima. Allahumma habbib al-islam fi qulubina. Allahumma habbib al-islam fi qulubina. Allahumma habbib ilmu ash-shar'i fi qulubina. Allahumma habbib al-islam fi qulubina. Allahumma rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqim as-salah.